Nataka kufundisha mambo yanayoonekana kuwa ni mambo ya kawaida sana. Haleluya. Na nimekuja kugundua kitu kimoja ya kwamba kuna mambo yanaonekana ya kawaida na hatuyabebi sana, lakini kumbe yanastahili kufundishwa ili kumsaidia Mkristo kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kukusaidia kuweza kusimama. Maana kuokoka ni rahisi, lakini kudumisha wokovu ni kama vile nafikiri watu wanasema sijui kuzaa ni rahisi, kulea ndio kazi, hata sielewe hapo mimi. Maana kuzaa ni kama kumotua tu po, lakini sasa kuna kibarua cha kumfanya mtu atoshane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo pia katika wokovu kusimama ndio kazi. Unajua kusimama katika wokovu ni kupigana vita mpaka ushinde uingie mbinguni. Hebu mwambie neighbor, ni kuingia mbinguni. Si ati tunakuja tu kanisani kusisimuka. Ni kuonyesha tumejiingiza kwenye chama cha Yesu Kristo, na hichi chama ni chama tumeanza hii safari mpaka tuikamilishe. Haleluya. Maana Biblia inasema yeye Mungu wetu ni mwaminifu hata tuacha hata mwisho wa dahari. Kwa hivyo katika wokovu hatuji kujaribu jaribu. Unaweza kuja siku hilo unasema umekuja kujaribu, siku hilo umewacha, ndio kumbe Mungu anakuja. Haleluya. Lakini nataka kufundisha mambo ambayo yanaonekana ni mambo ya kawaida sana, lakini yamewaathiri Wakristo wengi. Haleluya. Yamewaathiri Wakristo wengi. Yamefanya Wakristo wengi wakakosa ile nguvu waliookoka nayo na kuendelea nayo, wamepoa moto. Haleluya. Hakuna kitu cha hatari kama kupoa moto. Na kile kinafanya watu wengi wanapoa moto, leo Roho Mtakatifu atatufundisha ndio uweze kujua aha, nini nastahili kuchukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Mkristo anahitaji mafundisho? Kwa nini Mkristo anahitaji mafundisho? Mafundisho yanamuandaa Mkristo kukabiliana na mambo hayana budi kuja katika maisha yake. Sema kuna mambo hayana budi. Hebu niongezee sauti, kuna mambo hayana budi. Lazima yatakuja kwako. Na kama yatakuja, je, uliandaliwa vipi katika msingi wako we na Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona mtu ameokoka miaka mingi kanisani na unamsikia ananena na ndimi ananena, lakini kuna pito akipita unaweza fikiria hakuwahi kuokoka. Haleluya. Unajua shida ni nini? Ni shida hakupata mafundisho. Maana mafundisho yanamuandaa. Hiyo shatoka. Maana mafundisho yanamuandaa Mkristo kukabiliana na siku zilizo ngumu. Sema siku zilizo ngumu. Maana lazima upate kutambua ukiwa duniani si siku zote, kwa sababu uko kwa Yesu, kwa Yesu mteremko, kwa Yesu mteremko. Kuna kwa wakati kwa Yesu ni kupanda mlima. Ambia neighbor, kuna wakati wa kupanda mlima. Na kwa sababu tulifundishwa kwa Yesu mambo yote ni sawa, kwa Yesu mambo yote rahisi, tukasahau ya kwamba, haleluya, sharibika tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukasahau ya kwamba kwa Yesu, niondolee hiyo, ya kwamba kwa Yesu si mteremko tu. Kuna kipindi cha mteremko na kuna kipindi cha kupanda. Na ndiposa kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 3 kinasema, hatutasoma na kupeleka tu. Mhubiri 3 Moja inasema chini ya jua kuna majira ya kila jambo. Toa hiyo. Kuna majira ya kila jambo. Majira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapoambiwa kuna majira ya kila jambo, ni mtu ambaye anaandaliwa kuketi tayari. Hebu angalia jambo moja tujifundishe na wanajeshi wa Kenya. Hata kama hakuna vita, wale wanajeshi utakuta wamevaa magola, magambuti, wamevaa zile vitu zao, wamebeba mabagi, wamebeba bunduki. Hata kama hakuna vita, yani yeye anatangaza yeye ni mtu wa vita. Huwezi kukuta ati oh, kwa sababu hakuna vita basi wamevaa tu nguo za raia alafu wamekaa kwa kambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata polisi, hakuna vita, hakuna mwizi, hakuna mhalifu, lakini akiwa kwa duty ana bunduki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ana bunduki? Yaani anajua kuna wakati mambo inaweza ikabadilika anytime. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndiposa unakuta hawa polisi, jeshi, kila wakati wako kwenye nafasi yao. Lakini Wakristo wakati mambo iko, anaweka bunduki chini, anavua magola anaweka, anasema kwa Yesu mteremu, anangoja wakati kuna shida ndo anakimbia kuvaa. Siku utamwona amevaa hizo mabunduki na nini na magola, ujue kimeumana kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, hatustahili kuvaa silaha kwa wakati kinaumana. Lazima askari mwenye hekima na akili awe tayari kila wakati, anaweza kabiliana na jambo wakati lolo na bila kuzimia. Juzi tulifundishwa wale wamtumainio Bwana hawatazimia, Bwana huwapatia nguvu mpya, si ndio? Haleluya. Maana Mungu anawapatia nguvu mpya, hawatazimia. Ni nini? Kuzimia ni kule kukata tamaa na kufa moyo. Mambo inatokea. Unaweza kuwa salama kanisani, lakini kwa ndoa yako usiwe salama. Unaweza kuwa salama kwa ndoa yako, kazini usiwe salama. Unaweza kuwa salama kazini, kwa biashara usiwe salama. Unaweza kuwa salama kwa biashara, kanisani usiwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Shetani samani. Hebu nisaidie ile yaitwa nini? Basi hichi kioo kinahitaji kishughulikiwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ya kufuta sisi kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima tuweze kutambua kwamba mafundisho hutupatia maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanamwandaa Mkristo. Yanamwandaa Mkristo. Na Bwana Yesu asifiwe. Kama hautawahi kuandaliwa kwenye mafundisho, ndio poso nakwambia unakuta Mkristo aliokoka lakini vita vinainuka, anaisha kabisa. Anaamua sasa, mimi hata sioni hata upendo kwa Yesu, sioni upendo kwa watu, sioni hata, anaamua kukaa nyumbani. Maana lakini wakati unaamua kukaa nyumbani wakati wa vita, ndio wakati umepalilia kutawaliwa na shetani. Asifiwe Yesu. Tuko pamoja? Kichwa cha ujumbe wetu, kama unaandika andika. Kukabiliana na tatizo ambalo halina budi kuja juu yako. Kukabiliana na tatizo ambalo halina budi kuja juu ya maisha yako. Huo ndio kichwa cha ujumbe wetu. Unaweza kurejelea maneno hayo? Hebu sema nyuma yangu, kukabiliana na tatizo ambalo linaweza kuja juu ya maisha yangu. Kukabiliana. Kanisa sema kwa ujasiri, kukabiliana na tatizo ambalo halina budi kuja juu ya maisha yangu. Kuna mambo lazima yatakuja. Na nimekuja kugundua yale mambo yanakuja. Haleluya. Yanakuja Kutesti kitu kinachoitwa imani yako. Imani yako lazima itajaribiwa. Oh, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Shetani anakusikia tu. Umeokoka, Yesu ni Bwana, eh. Ngoja. Anatafuta njia ambayo ataingia ili ufe moyo, na ikiwezekana hata akuue kabla hujarudi kwa Yesu, ili apate watu. Tuko pamoja? Haleluya. Nataka nikufundishe kuhusu mambo yanayoonekana kuwa ni mambo ya kawaida sana sana, mambo ambayo hata huwezi dhani, lakini ndio yanaangusha wengi sana, ndio yani yanatatiza wana wa Mungu, ndio hata ukiangalia wengi hawawezi kusonga mbele katika maisha ya kiroho. Haleluya. Lakini yamewaweza watu wengi sana kwa sababu ya kukosa mafundisho. Yale mambo yanaonekana tu rahisi sana, hayo yameweza watu wengi. Na leo nitakufundisha, hata we mwenyewe utajipima bila kuambiwa na mtu. Utasema, hai, hapo ndio niko kweli. Na pastor ameambiwa na nani? Nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Mafundisho ni mazuri sana katika maisha ya msingi wa Mkristo. Kama we ni Mkristo na hauna mafundisho, Bwana Yesu asifiwe, vita vyako vikiinuka ni kuanguka, unaanguka. Ndiposa Yesu akasema, mtu asikie neno langu na kulishika atafananishwa na mtu ambaye nyumba yake ameijenga kwenye nini? Msingi. Upepo ukaja, tufani zikaja, lile jengo likawa bado limesimama imara, kwa sababu misingi yake imejengwa katika nini? Mwamba ama msingi. Lakini mtu ambaye hana mafundisho, maandiko anasema ni mtu ambaye amejengwa juu ya mchanga. Wakati upepo na tufani na mvua zilipokuja, jengo lilianguka, na maandiko anasema anguko lake lilikuwa kubwa zaidi. Tuko pamoja? Kwa hivyo unaweza kuelewa faida nzuri ya mafundisho, na kama wewe ni Mkristo ambaye kwa kweli unatamani kukua, mafundisho haya ninayokufundisha yanahitaji ya kusaidie. Sio mafundisho tu unasikia yanakusisimua na kesho unarudi pale pale kwa kile kitu pastor alikifundisha. Eh? Itakuwa ikusaidii. Sema, Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, fungua ufahamu wangu. Naomba siku ya leo ili neno nalipokea likaweze kunisaidia, likaweze kunisababisha kupata hatua za kusonga mbele. Kila kizuizi juu ya maisha yangu leo kikaharibike, nikasonge hatua 10 mbele katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Mafundisho yanakusaidia na kukutayarisha, yananitayarisha kukabiliana na kila kitu ambacho kinaweza kuwa kisimama mbele yangu. Maana ninapofundishwa ninaandaliwa kwa yale yaliyo mbele. Nitakapokutana na majitu sitaogopa, kwa maana nimeandaliwa. Ai, hata sijui kama mnanielewa. Nasema mafundisho ni maandalizi ya mtu anayeandaliwa kukabiliana na kitu ambacho kinasimama mbele yake kumpinga. Maana Paulo anasema hivi, tazama mbele yangu kuna mlango mkubwa wa mafanikio, lakini wako wengi wafanyao nini? Ah, jamani, wako wengi wanaofanya nini? Wanipingao. Lazima ujue kwenye maisha yako huwezi kosa upinzani. Ah, kama mnielewi, pokea katika jina la Yesu. Nasema kwenye maisha yako huwezi kosa upinzani wewe. Lazima upate upinzani. Na upinzani ambao unaupata huo ndio unapima. Hebu ngoja. Wale watu walio na magari wanaweza elewa, na wewe pia nakuombea, maana unaenda pata lako karibuni katika jina la Yesu. Kuna kitu kimoja katika watu wa magari wanajua tatizo moja, Bwana Yesu asifiwe, ambayo huwa inaitwa slow puncture. Yaani slow puncture ni pumzi inatoka ya tairi lakini haina mbwembwe.
Natoka tu mdogo mdogo tu. Mos mos. Haleluya. Na hata ukiweka siku mbili unaweza kuta siku ya tatu, one day tu unaweza amka asubuhi moja ukakuta gari liko down, lime sit down. Halitaendelea. Na hivyo hivyo pia ukiwa we ni Mkristo na uko na hiyo slow punch, siku moja unaweza kuta umesit down mahali haukustahili kusit down. Haleluya. Kwa hivyo leo tunahitaji tuzibe viraka vyote vya slow puncher katika jina la Yesu, ili tusiweze kukaa chini. Bwana asifiwe. Slow puncher. Kila siku ukienda ukipima pressure, kama unaweka 40, kila siku unakuta 25. Ai, lakini bado gari inaenda, maana ni slow puncture. Hiyo haiathiri sana. Ukienda ukipima kesho 15, mpaka saa ingine hata inafika 7, lakini gari bado linaendaga. Lakini siku itafika 1. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine yatakutafuta, lazima uwe unapenda ama haupendi. Tuko pamoja? Kuna mambo mengine kama umeokoka, hata uwe upendi ama wewe unasema mimi sijui ni muungwana, yatakutafuta. Maana yanakutafuta nini? Yanatafuta imani yako uliyeiamini. Maana wanajua kumwamini Kristo ni kumkataa shetani. Kuamini dini ni kufanya urafiki na shetani. Maana dini ndio ilimsulubisha Yesu. Tuko pamoja? Haya, msomaji wangu nisomee kitabu cha Luka. Kitabu ni cha Luka mlango wa 17. Tuko pamoja? Sorry. Luka 17. Nataka unisomee mstari wa kwanza, alafu tutaendelea kama vile Bwana atakavyo, ama endelea, soma tu mpaka mstari wa 5.
Amen.
Akawaambia wanafunzi wake.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye, akitubu msamehe. Na kama
Haya, wacha tuachie hapo. Kuna neno hapo Yesu anasema mstari wa kwanza anasemaje? Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja.
Makwazo hayana budi kuja. Ambia neighbor, makwazo. Hebu ongeza sauti kidogo. Makwazo hayana budi kuja.
Makwazo Hayana budi kuja.
Hata kama hutaki kukwaza, wewe utakwazwa.
Hata kama hutaki kukwaza, Wewe utakwazwa. Amen.
Tuko pamoja? Kuna watu, wewe ushawahi kukwazwa? Kama mimi nishakwazwa, wewe nafikiri bado wewe. Hebu kama ushakwazwa nione kwa mkono. Ai, sasa nyinyi kanisa mzima kai ilikwazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, ni Yesu mwenyewe anasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja.
Kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Hayana budi. Na kama hii ni silaha kubwa sana shetani anaitumia katika maisha ya watu, kuhakikisha atakukwaza. Na saa nyingine unakwazwa mahali ambapo hukutarajia kukwazwa. Yaani unakuja kwazwa kanisani kabisa. Kabisa kanisani. Yaani uliimba tu ukasikia wewe mwenyewe umeimba fresh. Alafu anakuuliza, yaani dada ile ndio uliona utuimbie ile nyimbo. Eh? Hai, kani ilikuwaje? Dada. Sasa unaondoka umekwazika. Yaani shetani ametafuta hii kibofu imefura, nitaitoa pumzi na nini? Anachukua kasindano, chui. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ona mtu anakwazika tu, anasororoka tu, hata kama ni huduma alikuwa anafanya, yani anaiondokea polepole, ni kusororoka, anasororoka hivi. Haleluya. Wauliza siku hizi mbona wimbi dada? Ai, niliamua niwaachie. Hayana budi kuja.
Amen.
Yaani na kuandaa, utakwazwa tu. Ambia neighbor utakwazwa tu. Unajua hata kama hujakwaza mtu, watu watakukwaza. Yaani watakutafuta. Hata ukisema mimi ndio yule, sijui niliweka zipu, utaifungua mwenyewe zipu. Haleluya. Watakukwaza. Utakwazwa kwa ndoa, utakwazwa na watoto, utakwazwa na mbona mimi nashangaga hata ukikwazwa na watoto utoke nyumba, mbona ukikwazwa na kanisa unatokaga? Eh? Hey, daddy, mimi nimekuachia na watoto wako wamenikwaza, mimi naondoka. Mbona uachagi? Lakini wakwazwa tu kidogo hapa kanisani, hai dada nawe una staili moja daily. Ni nini? Wanilikwaza, waliniambia mimi nina staili moja. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pressure ipimwe. Pressure ya wokovu wako lazima ipimwe, na hakuna kipimo kizuri kama makwazo. Ambia neighbor makwazo. Hicho ndio kipimo. Haleluya. Hebu soma mstari wa 5 usikie Petro vile alimwambia Yesu. Hebu sikia hapo Yesu ndio Petro akasema hii mambo ni ngumu, tuongezee nini?
Amen.
Soma jada.
Mstari wa 5. Mitume wakamwambia Bwana,
Mitume wakamwambia Bwana, Tuongezee imani.
tuongezee imani.
Hii mambo hapa tuongezee imani, hatutatoboa.
Amen.
Haleluya. Hapa tuongezee imani, hatutatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakukwaza. Haleluya. Na wacha nikwambie, kuna watu wengi hivi wamekaa manyumbani, hawaendi kanisa. Tatizo ni moja tu. Hajawahi kupigwa hata kuinuliwa hata mawe. Nilikwazwa. Nilisikia hao watu wa hiyo kanisa waliniongea. Sasa hata ni akina nani walikuongea? Watu wa hiyo kanisa wangapi? Na uliongelewa na mtu mmoja. Lakini sijui ndio vile Mswahili anasema samaki mmoja sijui wote wanaoza. Sasa wote wanao Paka na pasta wao pia nao.
Wanaoza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na hii kwa sababu wana wa Mungu hawana mafundisho, hawajui makwazo ndiyo silaha ya shetani ya kutoa pumzi yako ya imani. Haleluya. Sasa hii tukichukua kibofu tukifulize. Haleluya. Hata tuchukue tu sindano nyembamba tu tutoboe. Kile kibofu kitaendelea kana pumzi. Uzuri ukikidunga na sindano nyembamba hakitoi pumzi, pau. Kinatoa tu pole pole mpaka kiishi. Haleluya. Hivyo na wewe kiimani ni sindano inachomwa uishe. Na mtu aliyekwazwa, haleluya. Ndiposa hapo huo mstari inasema Yesu akasema ole wake ale. Hebu soma hiyo moja. Soma tena dada.
Amen. Akawaambia wanafunzi wake.
Akawaambia wanafunzi wake.
Makwazo hayana budi kuja.
Makwazo hayana budi kuja.
Lakini ole wake mtu yule.
Ole wake mtu yule
ambaye aja kwa sababu yake.
Ambaye yanakuja kwa sababu yake.
Amen.
Nimekuja kugundua anayekukwaza na wewe uliokwazika nyote ni gora moja. Maana ulikwazwa na wewe ukakwazika. Na aliyekukwaza pia olewa, na wewe uliokwazika olewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekwazwa, number 1, hana maombi tena. Mtu aliyekwazwa hana msamaha. Yaani kila wakati hata unatoka kanisani, Baba nakushukuru, nimemsamea kabisa. Oh Yesu nimemsamea. Lakini ukikutana na yeye kwa njia, apostoli ndio huyu, kila kitu inakuja mbele ya macho yako.
Unasema okay, hata kama nilimsamea siwezi sahau. Haleluya. Na sasa unarudi tena Sunday hii kwa church unaanza. Yaani kumbe makwazo yanasababisha Mkristo haizi songa. Kila siku unakuwa na sala za kulia, Mungu nisaidie kumwachilia. Nisaidie. Lakini ukitoka ukikutana naye unaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli uongo jamani? Nyinyi mmenyamaza mwajifanya kiroho hata yampitiagi hapo. Mimi nawauliza nyinyi, kweli uongo? Bwana asifiwe. Yaani unakuta sasa mtu amefanya umepoteza maombi, umepoteza bidii. Makwazo yanaondoa bidii. Mtu alikuwa anaweza kuja kanisani mapema, lakini alipokwazwa anaanza kuchelewa, hata ataingia. Yaani unajikuta tu unaenda tu kwa sababu watu waone tuko pamoja, lakini moyo hauko, nguvu hamna. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, makwazo yote yaliyoleta kidonda katika nafsi yako, yaliyosababisha una kovu lisilopona, Bwana Yesu leo akusaidie ukapone katika jina la Yesu. Nasema Bwana Yesu akusaidie ukapone katika jina la Yesu. Maana makwazo ni mbinu ya shetani ya kukumaliza. Maana anajua ukikwazika hautakuwa na maombi ya break, ya upenyo. Huwezi penya. Kila ukianza mbingu ishuke, unakuta huyo jamaa ndo amesimama mbele yako anakuambia wewe hata ukiomba bado mimi nitakukwaza tu. Haleluya. Lazima Mungu akusaidie. Haleluya. Mungu akusaidie. Na nimegundua kitu kimoja. Kwa nini watu wengi wanaishi na makwazo? Hawana maombi ya kulia na kukataa hiyo kitu mbele za mpaka Mungu aone imetoka. Oh, ni kwaza lakini unasema wewe acha tutapambana na yeye. Kwa hivyo wewe ni mtu ambayo moyo wako na nguvu bado hujavunjika ndani. Kwa hivyo unabeba hayo makwazo. Na unatafuta. Hata wengine wanasema kwa vile alinikwaza na mimi nitamuonyesha. Sasa ndio yani unapalilia shetani atengeze uwanja wa kumuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia zile vitu zinaonekana kama ni za kawaida na vitu tu vya ovyo, lakini ndivyo vimedidimiza Wakristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Ndivyo vimefanya nini? Vimewadidimiza Wakristo. Haya, mstari wa pili, twende kwa haraka.
Amen. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo wao.
Inafaa mtu huyu akafungwe jiwe na akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekuja kugundua kumbe makwazo yanaweza fanya mtu akakoseshwa kufikia malengo. Haleluya.
Amen.
Makwazo yanaweza fanya hata kama kuna baraka yako ilikuwa inashuka ikasimamishwa. Maana anga, wakuu wa anga wana uwezo wa kushika anga yako, baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza pitia magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezi akakuachilia mpaka siku utakapoyawacha hayo makwazo. Ambao sasa hayo makwazo ukiacha ndio kutakuja kitu kinaitwa msamaha. Yaani nimemsamea. Namsamea tu bure. Asifiwe Yesu. Kwa ajili ya wakati wetu mimi nitafundisha tu haraka haraka, twende. Endelea, endelea, nisome mpaka 6 tafadhali.
Amen. Jilindeni, jilindeni kama ndugu yako akikosa, akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu.
Bwana akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume wakasema, Bwana tuongezee nini? Imani.
Hata kama Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukwazi mtu, wewe utakwazwa. Hilo elewa. Wanakukwaza tu. Hata mwingine anakuletea tu ripoti, hata una, yani umekaa tu, mtu anakuja anakusalimia, dada fulani, Bwana asifiwe, amen. Umesikia hiyo mambo? Mambo gani? Hey, vile wamekusema vibaya. Hey, wamesemaje? Hey, wamesema wewe kwa nyumba za watu. Hata saa ingine unasikia kuna dada mmoja alikuwa na huduma tukiwa na kanisa kule ndogo pale Sofia. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada alikuwa anatusaidia, alikuwa na huduma nzuri, tukiwa na wageni anapika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akaona huyu dada amekuwa msaada kwa hii huduma, anasavu wageni, tutatafuta sindano tudunge. Wakadunga sindano moja moja tu. Dada mmoja akaenda, "Ai, dada, Bwana asifiwe, amen. Ai, dada, ile kazi hata afadhali uiache." Kazi gani hiyo ya kupikia? Si unaambiwa wewe uli kwako, eh? Hata kile kinakupeleka pale kwa sababu unakula pale pale. Kwanza nasikia hata juzi ulikula nyama zote. Ah. Bwana asifiwe. Siku hiyo ikafika siku tumepata wageni, asema tuko na dada yetu Dorini, hata nini utanitambua mimi ni nani. Tukimaliza namuuliza dada, namna gani? Si anaambia pastor, safari niko busy, sipatikani. Ai. Jamani, nani atajitolea kwa hiyo? Na Wakristo wakiamua kukuangalia mpaka utawaogopa. Hey, sasa tukaja, ndio mama mmoja akaja akaambia mke wangu, "Ai, muombe dada fulani." Kwa nini? Hii huduma alienda akakwazwa na nani? Akaambiwa hati huwa hali kwake, kwanza hata chakula zikibakia hapa ndio anazibeba nenda nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamfuata yule dada, nikamwambia dada, wewe hujui mbinu ya shetani. Shetani ameona baraka zako na hiyo ndio ametumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makwazo ni rahisi. Na wauliza kama ni wewe ungeendelea kweli? Ah, jamani, mbona mnaninyamazia na tunafundishana? Si tunafundishana. Kama ni wewe ungeendelea? Eh? Sasa leo nakufundisha, ukiambiwa hivyo endelee. Chape Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Leo nakufundisha ndio ukisikia hivyo utaendelea. Hata wakikwambia unakula, waambie sasa ulitarajia nisipike nisikule, ulifikiria. Lazima uwe na majibu ya kujibu shetani. Sio unaanza kunyonyoka tu, unaacha huduma. Shetani anafurahia sasa, huyo pasta atajua mwenyewe na wageni wake, hakuna mpishi tushamtoa. Haleluya. Yaani unaweza eh? Dada, hata nyi wasomaji, sikia huyo dada ndio anajifanya anasomaga. Nianze kuona tu unarudigi nyuma, dia anasonga mbele. Pastor anasikia koo na koo hakuna, ni vile ulisikia. Bwana asifiwe. Nakwambia kwa jina la Yesu, ukikwazwa engeza spidi katika jina la Yesu. Sema amina. Ukitaka kumweza shetani mpaka shetani aseme hiyo yote amesikia na hajakata tamaa, wachaneni na yeye. Maandiko yanasema shetani alimfata Yesu akamjaribu. Aliposhindwa, maandiko yanasema shetani akamwacha Yesu. Yaani shetani huja ajaribu. Maandiko yanasema msimpe shetani nafasi, mpingeni naye atawakimbia. Lakini akipata nafasi, yaani umesikia maneno na ukayakubali, eh? Unakuta tu sasa watu wanakuwa tu watu wa kawaida. Mtu anakuja anasema mimi hata nitakuwa naenda kanisani sina haja na mtu, hata nitakuwa siongee na mtu. Wacha ni kwa hata usipoongea na mtu wataongea. Ambia neba wataongea. Na utawafunga mdomo. Hata usipoongea na watu, yani unajifanya wewe mtakatifu aloni aloni, watakuongea tu. Yaani ukinyamaza wataongea, ukiongea wataongea, yaani vyote vyote wataongea.
Ukinunua gari wataongea, ukijenga wataongea, ukishiba wataongea, ukiwa njaa wataongea. Sasa si afadhali nibarikiwe basi waongee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayana budi ku. Ndiposa Yesu akasema, jamani, wewe samea huyo mtu. Maandiko yanasema Petro akasema, Bwana, tuongezee nini? Imani. Hii hakuna mtu anaweza toboa. Makwazo, watu wanakukwaza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia mafundisho ndio yanaweza kukusaidia kukabiliana na mambo ambayo yanakuja mbele yako. Bila hiyo huwezi toboa. Haleluya. Huwezi toboa. Na nataka nikwambie, makwazo yako kanisani, makwazo yako kazini, makwazo yako kwa ndoa yako, makwazo yako kwa watoto wako. Yaani shetani atatafuta kila mahali, ataingia tu ili uongee tu. Hata ukipeleka gari. Madreva mnakwazwa sana. Yaani waendesha gari huko kwa site yako, mtu anakuja tu, ui, shindwa huyu. Ai, kidogo, ai, sasa nini huyu? Hii ushakwazwa. Yaani utoboke tu, uongee tu basi. Mtu mwingine wa bodaboda anakuja anapita hapo, wait, shetani ashindwe, ndio ushakwazwa. Ambia mtu makwazo yanabudi kuja, lakini aliye na mafundisho atashinda katika jina la Yesu. Nasema na kukorogea uweze kushinda katika jina la Yesu. Naongea na mtu aweze kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mama mwingine. Huyu mama alikuwa baraka kwetu sana. Kwetu tukianza kanisa kule Sofia. Huyu mama kwa kweli alisimama na sisi. Alafu alikuwa hawezi kaa siku moja hajakuja kwa nyumba yetu kuja kuangalia. Maana kule ilikuwa ni kama yeye ndo alikuwa anatumiwa na Mungu kutulisha. Wakasema, kani yule mama mbona anajipendekeza sana kwa pastor? Anajipendekeza. Ili aondolewe awe mbali na nani? Mbona mjibu vizuri? Awe mbali na nani? Basi pastor mwenyewe apate tabu. Na huyo mama baraka yake ifanye nini? Ifungwe. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukaulizana na mama, hey, mama fulani amepotea siku tatu. Hai, tukatumana. Jamani, mama nani hatujamuona? Sema siku hizi huwa nimeamua tu kushinda kwangu nyumbani. Shida ni nini mama? Ai, niliamua tu pastor, niliamua na kuombea tu nikiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maneno amesikia. Leo Mungu akusaidie. Mimi najua ninapohubiri hii injili kuna watu wako kati yetu wamekwazwa. Tena umekwazwa na mtu ambaye hata ungeamini. Yaani unakwazwa na mtu mpaka unaambiwa ni fulani ameongea hivi. Yaani unasema mimi siamini. Haezi ongea hivyo. Yeye. Haleluya. Lakini nimekuja kugundua maandiko Yesu anasema wale wa nyumbani mwa mtu, wale wa nyumbani wanaokukwaza hawatoki. Wacha nikwambie, ukikwazwa leo na mchawi hata utakwazika. Hati mganga akukwazi. Hai. Kwanza utakuwa unamcheki tu. Maana makwazo yake haizi. Lakini ukikwazwa na brother ama sister in the Lord. Hey. Hallelujah. Hata unasema ha, mi hata nikifika heaven nikimuona mimi nitamwambia God, wacha mimi nishuke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi nishuke God. Maana huyu hatuwezekana hapa heaven, tunaweza leta hasara hapa heaven. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Leo nakuombea kwa jina la Yesu upate kushinda katika jina la Yesu. Nasema makwazo ushinde katika jina la Yesu. Kama unaamini shout yeah. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo yanafunga baraka, pia yanafunga anga yako katika ulimwengu wa roho. Anga, mbingu yako inafungwa na makwazo. Kuna vitu unaweza ombea miaka mingi lakini hauwezi pata mpaka siku utaachilia kilichokuumiza.
Ambia mtu mpaka uachilie kilichokuumiza. Na ndiposa shetani, nimekwambia silaha ya makwazo hiyo ni nzuri kwa shetani, maana anajua watu wengi hawapendi kuguswa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja, sikiza. Huyu mama ni CD ya mhubiri mmoja alikuwa naisikia. Huyu mama alikuwa mshirika mzuri sana na alisimama na kazi ya Mungu sana. Nisikize vizuri. Alijitolea na alisimama sana na kazi ya Mungu. Na siku moja mama huyu akawa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa mgonjwa, hakuona mchungaji alienda kumwangalia wa hiyo kanisa, wala watu wa kanisa hawakwenda kumwangalia. Yule mama akiwa pale hospitali akasema, mimi nikipona hiyo kanisa wataniona tena. Nikipona sitaonekana. Yaani huyu mama huduma aliyoifanya kubwa kwa hiyo kanisa, alipanda mali zake, lakini shetani alitafuta kikwazo ambacho kitampeleka jehanamu. Aliposema sitarudi kwa hiyo kanisa, usiku huo shetani akaja akachukua roho yake. Maana Biblia inasema roho zitendazo dhambi si za Bwana. Tuko pamoja? Akafa. Sasa siku moja pasta wake alikuwa anaomba akilia, akachukuliwa na Mungu kiroho akaenda. Sasa akaambiwa na roho wa Mungu, acha nikutembeze mbinguni. Si ndio akauliza na wale ni watu gani? Ah, wale walikufa wakiwa na hivi na hivi. Sasa wakati anapita, si ndio akaona yule dada. Ah! Yule dada alikuwa dada yetu wa kanisa na alikuwa mhuduma mkubwa sana. Tena mwana akasema kweli, lakini siku alikuwa amelazwa pale hospitalini Moi, ndio hapo hapo sasa akasema akifa hatarudi kwa hiyo kanisa na amekuchukia wewe. Na hapo hapo shetani aliposikia akachukua roho yake. Kwa hivyo yeye ni mali ya shetani, haezi ingia mbinguni, yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona makwazo, alikwazika. Lakini maandiko yanasema Yesu akasema makwazo hayana budi hebu nisemeni, makwazo hayana budi nini? Kuja. Sasa Mungu anapokuambia hayana budi kuja, anakuandaa wewe ambao uliokoka usiwe kama kipofu. Elewa kukabiliana na vita vya kiroho. Elewa kujua ya kwamba shetani atapigana na wewe usiingie mahali Mungu anataka uwe. Kwa hivyo silaha kubwa ya shetani ni makwazo. Kuangalia sasa mimi hata hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu. Haleluya. Na Mungu anaweza, wakati umefika. Kuna Mungu anaweza akasababisha hakuna mtu amesikia wala kujua, ili kuja kukuangalia, ili imani yako uichanganye mwenyewe na uinuke. Maana shetani apigane na wewe, anapigana na kile umekibeba. Ni kama mnielewi. Ambia mtu shetani apigane na wewe, anapigana na ile baraka umeibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa juzi niliwaambia habari za mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Musa. Si niliwaambia hicho, ukienda kitabu kimoja kule pale kwa Biblia Agano Jipya, kitabu kinaitwa Yuda. Hicho kitabu ukisoma utaona habari za vile malaika walikuwa wanapigania mwili wa Musa. Maana Musa tu dakika mwisho kwa kwazo alikwazika. Ni kwazo ndio ilifanya. Maana alikwenda akakwazika wana wa Israeli, ati anaambiwa gusa mwamba akaupiga kwa hasira, amekwazika. Kumbe watu wanaweza kukukwaza wakakusababisha uende jehanamu. Na wewe ndio umekwazwa. Yaani wewe ndio umekosewa na jehanamu ndio wewe unaenda. Ai, hiyo ni kali. Unanipata? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ndio umekosewa, sio wewe umekosea. Lakini wewe lazima ujue kukabiliana. Kichwa cha ujumbe wetu ni nini? Kukabiliana na tatizo ambalo halina budi kuja juu yako. Sema kukabiliana na matatizo Ambayo hayana budi kuja juu ya maisha yangu. Kuna matatizo hayana budi, lazima yatakuja tu. Hata ukijaribu kufunga mlango, haya ni ya kiroho, hayafungiki mlango. Yanakujaga, yanaingia kwa dari, yanaingia kwa simiti, yani yanakuja tu mpaka pale ulipo. Sasa Musa alisababishwa na watu kwenda jehanamu, kidogo aingie jehanamu, maana watu ndio walimkasirisha. Yaani Musa anakasirika, yeah! Ah! Hata wakati anakuja na 10 Commandments alikwazwa. Watu wameanza kufanya nini? Kutengeneza miungu yao, wametoa vipuli, wametoa pete zao, wametoa macheni, wakachemsha, wakatengeza ndama ya dhahabu. Na Musa amekaa 40 days huko anaongea na Mungu. Amekuja na zile 10 Commandments. Akija anakuta sarakasi. Musa anakasirika. Amekwazwa. Akapoteza. Yaani makwazo yana nguvu ya kupoteza muujiza wako. Ambia neighbor, makwazo yana nguvu ya kupoteza muujiza wako. Kitu umekigharamikia unakipoteza kwa siku moja kwa kukwazwa. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, makwazo yashinde katika jina la Yesu. Mungu akuongezee imani ya kushinda makwazo. Mtu anakukwaza tu. Hata wengine, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wengine shetani anawaonea wivu kwa huduma wanaofanya mpaka wanakwazwa kwa huduma yao. Haleluya. Sema kuanzia leo nitashinda kwa jina la Yesu. Pia hii, sikia, pia hii ni silaha kubwa sana kwa shetani, anatumia kusimamisha baraka za watu wengi. Shetani anatumia silaha hii kusimamisha baraka. Kumbe makwazo inaweza simamisha baraka. Haleluya. Watu wengi baraka yao imesimamishwa kwa sababu ya kufungulia masikio kusikia makwazo ya watu. Unafungulia masikio yako kusikia. Kuna vitu tafadhali, kama ushasaidiwa na Roho Mtakatifu hata hakuna haja ya kusikia. Maana ukisikia, na watu wengi wanapenda kusikia. Hata alisemaje ati? Alisema na wewe ndio unategemea. Ndio alisema hivyo yake Mungu. Ndio hivyo alisema hivyo, ushakwazika na uchungu umeingia. Alisemaje dada? Alisema basi wacha, tosha. Haina haja. Maana nikisikia itanikwaza, hata nisisikie. Yule amesema wacha akae nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kusikia kila kitu cha maadui wanasema. Haleluya. Usitamani kusikia vile maadui wanasema. Tamani kusikia vile Mungu anasema katika jina la Yesu. Maana maadui hawana ripoti nzuri. Ripoti yao ni kuhakikisha wameyayusha imani yako. Ripoti yao ni kuhakikisha wameyayusha. Unajua Nehemia wakati alienda kujenga kuta za Yerusalemu, kulikuwa na Sanbalati, kulikuwa na Tobia, kulikuwa na Mwamoni. Hawa wote walikuwa wanaongea, wanasema hey, hata mbweha akisimama, hata inzi akisimama, angalia hawa watu dhaifu, hawa watu wanyonge. Haleluya! Lakini wao hawakutaka kusikia. Wao waliendelea kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha lile maono waliokuwa nayo. Haleluya! Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wapi huyo? Ati makwazo. Haleluya. Haleluya. Kama uimbaji unakwazwa, haleluya. Ukiongoza kiongozi unakwazwa. Unakuta hata kiongozi alikuwa na maono lakini amekwazwa tu mpaka hata maono yaani ukikwazwa hata maono yanaisha. Si tulikuwa tumeanzisha kununua uniform za kwaya. Hatununui tena. Takuwa hatununui. Kwa nini? Hey, acheni tu. Maana wewe uliambiwa We yako umeshona sijui imekuwa shopless, sijui imekuwa shipless. Sasa ni basi, kila mtu aje na nguo yake sasa. Hey, si tununue, pesa hakuna. Haleluya. Na wanaamini pesa haku. Bwana Yesu asifiwe. Pesa haku. Lakini kama ni wandugu wataenda kinyozi. Kama ni wadada. Lakini pesa haku. Lakini saluni utaenda pesa haku. Haleluya. Haleluya. Kula utakula pesa haku. Uchumi yani ni haleluya. Wewe unasema tu pesa hakuna, uchumi umekuwa mgumu sana. Lakini kuna vitu unafanya. Haleluya. Kifika jioni mitendeleko unaendelea kutendeleka, jina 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 la Yesu, jina lenye mamlaka. Yaani chapati za sukumwa kweli kweli, lakini pesa haku ya Bwana hakuna, lakini yako ya kujihifadhi inapatikana. Leo nakuombea kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Usikubali kukwazika. Nakwambia leo, kama mtu anakukwaza, kama we ni mwimbaji, engeza viwango vya uimbaji. Wakwaze kwa kuimba. Eh? Bwana asifiwe. Wakwaze kwa kuimba. Haleluya. Wakisema wewe, eh? Tulikuwa na ndugu mmoja alikuwa mwalimu hapa CIT. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwa naimba na kina James hapa. Sasa kina James wanasema wakiwa hapo wanasema huyu ndugu anaimba na tangia kwao. Walikuwa tunaimba ile nyimbo moja. Haleluya. Bwana unatawala, watembelee watoto wako. Basi yule ndugu alipoambiwa hivyo, mimi nikakuta Sunday moja ndugu amekaa kule nyuma. Nauliza, brother, namna gani? Waendelee tu, wacha waendelee. Nikaja nikauliza, nikaambiwa yule ndugu alikwazika, aliambiwa kwa sababu unajua mimi ni Mtaita, lazima hata nikiimba Kitaita Kitaita ndani kitatokea. Kama we ni Mgiriama, Kigiriama Giriama kitatokea. Sasa yeye Kigiriama Kigiriama kilipotokea akakwazika. Sasa we kama ni Mkamba, Kikamba kikitokea, si ni lugha yako? Eh? Nani, si ni lugha yako? Sasa wewe una shida gani? Na wacha nikwambie, hawakuelewi lakini Mungu anakuelewa. Ambia mtu Mungu ananielewa. Shida yako unataka kila mtu akuelewe. Eh? Kuna ndugu mmoja alikuwa anaomba kule Power Room kule Nairobi. Oh, Ngondi, we love you Ngondi. Thank you Jesus. Ndugu mmoja akaja akamwambia, brother, omba tu kwa Kiswahili. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, sasa ulikuwa unaongea sijui Ngondi Ngondi. Akamwambia, mimi nilikuwa siongee na wewe. Yule niliongea naye alini understand. Haleluya! Nyamazisha maadui. Hata nikiomba na tanki ya mama yangu, wewe sio, nikiomba Mungu siongei na wewe, naongea na yeye aliyeniumba, na yeye ndo alinipatia hiyo tanki, na nitamsifu kwa hiyo, na nitita ah! Sasa wewe ukishaambiwa oh, naimba kama Maragoli, ushaanza kubadilisha. Father, we thank you Jesus. Bwana asifiwe. Nilikuwa kwenda kanisa nyingine Nairobi, hata ukiambiwa ni akina Wanjiku huwezi kubali. Holy Spirit, Spirit. Yaani mpaka unafikiri tuko US na tuko Nairobi tu hapa. Imba kwa lugha yako, imba kwa lugha ya mama yako. Ah, haleluya. Mimi nilipenda kule Kikuyu, kule kunaitwa Rusegeti, kule watu wanacheza ile kigosho, ukiwakuta wanaimba kilugha, oh, sai wadani wadero, hey, wade. Yaani unakuta mguu mmoja naenda hivi, wa mama kwa wazee. Haleluya. Hey, sio hapa tunaimbaga tu kistafu. Unastahili kuabudiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umtukuze na ile lugha yako.
Kama unaongea Kiingereza ongea, kama unaongea Kiswahili ongea, kama unaongea Kikamba ongea, hata maombi. Haleluya! Kwanza wacha nikwambie, kama unaweza ukaomba kwa lugha yako kwa jinsi nzuri, ndio unasikia unapenya, tumia hiyo lugha, maana hiyo ndio atakusikia nayo. Usitumie lugha hawezi akakusikia. Kwa napenda mama mmoja ananiambia, mtumishi Musange, kuja tuombe. Fafa wa matuine ngoro ya kwani. Yaani unasikia hata wewe unasikia yanapenya mpaka hivi. Lakini unaanza, "Oh, Father, we thank you, now we understand in what you do." Bwana asifiwe. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Haleluya. Ujue siri ya kubadilisha tatizo. Kuna mtu nataka tumuone katika Mathayo. Mathayo mlango wa 26. Mathayo 26. Nataka tumalizie hapo. Tuko pamoja? Some mstari miwili, 8 and 9.
Amen.
Wanafunzi wake
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa sana.
Ati anza tena. Wanafunzi
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotovu huu? Upotevu huu?
Endelea.
Maana
Hii Mariamu ingeuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
maana marhamu
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mariamu hii wangeuzwa.
Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
Haya, twende Marko chap chap 14. Marko 14. Ah, soma 3 4 5.
Amen. Naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na nardo safi ya thamani nyingi. Akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema,
Palikuwa na watu waliochukizwa, yani waliokwazika.
Amen.
Wakisema,
Wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini.
Tosha. Tosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mama, kuna watu wengi wako na assignment kwa Mungu, yani wamepewa jukumu na Mungu la kutekeleza jambo fulani, lakini kwa sababu shetani ako kinyume cha baraka zako, atahakikisha kile kizuri unakifanya anakwazika. Haleluya. Kuna watu wanakwazika. Huyu mama alikuwa mwenye dhambi na akasikia ya kwamba Yesu ameingia kwa mtu anaitwa Simeoni, ameketi chakulani. Mama huyu ndani ya moyo wake kuna kitu kiliongea. Akasema, mimi nitaenda kwa Yesu, na hisi ndani yangu kuna kitu Mungu amekifanya, nitatoa shukurani, ni kuna kitu nataka nifanye kisicho cha kawaida. Haleluya. Akanunua marahamu ya gharama kubwa sana, akaenda nayo mpaka pale. Maandiko anasema akavunja kibwete, akamwaga na akaanza kumpangusa Yesu. Yesu akafurahi sana, lakini maandiko yanasema watu wakachukizwa. Yaani kuchukizwa ni kukwazika. Kuna watu walikwazika kwa huduma ya huyo mama aliyoitoa kwa Yesu, wakasema, ai, hii Mariamu ni ya pesa mingi sana, hii Mariamu ni ya pesa mingi sana, ingeuzwa ikaganywa maskini at least kuliko kuharibiwa tu hivi. Yesu akasema, huyu mama amenifanyia jambo lenye heshima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu walikuwa wanataka kupinga baraka ya huyo mama, lakini wacha nikwambie, Huyo mama Yesu alifurahia. Nataka uweze kuona kwenye macho ya kiroho kuna mambo unaweza fanya na wakati mwingine yakageuka kana kwamba ni kipigo kwako, lakini wacha nikwambie ni shetani amekuonea uwivu juu ya baraka unaenda kuipokea. Haujanielewa. Unaweza mfanyia Mungu kitu lakini ikawa kana kwamba hata unaonekana mpaka unaanza kujilaumu, kwa nini nilifanya? Huyu mama angejilaumu, lakini Yesu akasema msimtaabishe, amenifanyia jambo la maana, ametangaza kufa na kufufuka kwangu. Tena akasema Yesu, kila mahali injili itakayohubiriwa mama huyu asikose kutajwa, maana kitendo alichokifanya kitakuwa kumbukumbu na historia mbinguni, na kuna kumbukumbu ameliweka heaven. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakwazwa ukaacha kutekeleza kile Mungu amekuongoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wameacha kazi ya Mungu. Kwa nini? Walikwazwa. Kwa nini? Walinenewa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makwazo mengine utakwaza watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba kuna watu wengine nao wanatutafuta kutukwaza by force. Pastor anahubiri lakini wewe uko kwa nini? Mpaka jirani yako ashindwa, unaye bwana, unaye ansidi. Wewe saa zote una chat na uko church. Mara kidogo tu dakika mbili ushatoka. Hello, niko kanisani. Wasemaje? Tunamaliza, hata pastor anaenda sana. Ai, hata hivi naendelea kumwombea amalize haraka. Haleluya. Na unarudi tena unakaa. Watu wanakwazika walio karibu na wewe, kupita pita saa zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanakujaga tu chachi, vile huku kule Nairobi chachi za ajabu sana. Unakuta mtu anaingia, watu wametulia, wanasikia neno, ndio unasikia anaingia na viatu yake. Pa, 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 pa. Yaani unakuta kila mtu ni Sister Dorothy ameingia. Hata wengine wanajuaga tu ni yeye anakujaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakwaza watu. Leo nakuombea kwa jina la Yesu. Kama we ni sehemu ya kukwaza watu, usikwaze watu. Na wewe na wewe usikwazwe kwa jina la Yesu. Na kama makwazo yatakuja, kabiliana nayo katika jina la Yesu. Yasikuangushe bali uyaangushe. Nasema yasikuangushe. Naongea na mtu, yasikuangushe bali uyaangushe. Sema kila makwazo ambaye yatakuja kwa barabara yangu hayataniangusha, nitayaangusha mimi. Chapie Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi yenye afya. Makofi ya Yesu. Haleluya. Nataka nikuambie, yako makwazo lazima yaje. Yesu akasema makwazo hayana budi. Hayana budi kabisa, yatakuja. Hata ukijifungia kwa nyumba yako yatakuja. Mtu hata ukijifungia, shetani anatumia simu. Halo? Uko nyumbani? Siku hizi niliamua stoki. Ai, afadhali ukae. Kwa nini? Vile nimesikia wamesema. Wamesemaje? Hey. Wamesema kazini wewe ndio kimbelembele. Wanasema we kazini we na bosi ndio we ni kimbelembele. Mi hata nilikuwa naomba transfer. Mshale umeingia. Bwana asifiwe. Usiombe transfer, kaa hapo. Wanaokusengenya, wanaosema makwazo utayashinda. Wakiona unawacha hautawacha. Wakisema wewe unacheza ukirukaruka, engeza kurukaruka. Nasema engeza. Haleluya. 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 Kila mtu akikwambia kinyume cha kile, wacha kukwazika, mwambie Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, badala ya moyo mzito atakupa vazi la sifa. Mwambie Bwana, nipe vazi la sifa. Kazi yangu ni kumsifu Bwana. Moyo mzito wa kuhuzunika uondoke, moyo wa makwazo uondoke. Mwambie Bwana, kuanzia leo niondolee moyo wa makwazo, hata walionikwaza leo na wasamea katika jina la Yesu. Kuna mzee mmoja nilikuwa namuuliza, ndugu, mbona huji kanisani? Ananiambia, pastor, mimi hupenda sana kanisa, mimi hupenda sana. Lakini asubuhi tu mama anaanza kisirani.
Basi mimi nakwazika, siwezi kuja kanisani. Maana sasa nikamwambia na hata acha kisirani mpaka ujue kudili nayo. Akiongea unaingia church. Wamama, si mko hapa? Hata unakosa Jumapili mbili tatu, maana kichwa kiliinuliwa nyumbani kidogo. Leo jua kushinda. Jua kushinda katika jina la. Naongea na mtu, jua kushinda katika jina la. Hata akiongea inuka, nenda kanisani. Unajua, wacha nikwambie, kama Ana angebeba Penina hangepokea muujiza. Na Penina hangeona mkono wa Mungu. Ana alikuwa anamkwaza. Penina anakwaza nani? Jamani, Penina anakwaza nani? Ana. Acha nikwambie, kama kuna mtu alishinda makwazo ni Ana. Penina anaitana, Ana anaita watoto wa Ana, Isdori, njoo nchukulie barafu. Za wako dada, za wako mtume. Unafikiria hiyo nini? Ana afungui mdomo kumjibu, ni kulia Mungu we! We! Yaani anasikia hiyo. Haleluya. Nimekwambia shida hujui kuyatoa makwazo. Kuja kanisani ulie. Hii kanisa watu waliagi. Hata mimi naonaga tu, hata omba uko hivi. Sasa wewe unafikiria kuna vitu haviwezi kukuachilia. Kuja hapa una cry. Kwa napenda mama mmoja asubuhi tunakutana naye kule kanisani kule Kikuyu. Analala pale kwa kona ile, mwadhani, mwadhani, mwadhani. Mpaka nikani sasa mimi nilikuwa sijui Kikuyu mwadhani nini. Nikaanza kuuliza huyo ni nani huwa anaitwa mwadhani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakanifundisha kujua kwamba mwadhani wa ngoro yakwa nisaidie. Analia pale kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku gani wewe mara ya mwisho ulitoa machozi kwa ajili ya Mungu? Ama unatoa machozi tu kwa mzee tu? Mzee anaonaga tu machozi yako tu. Anakuambia sulie sana tena engeza. Siku gani? Si uache kulilia mzee, lilia Mungu sasa. Mwambie God, te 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 mborafu mareni. Kuna vitu kama hautakuja kulia hapa, ai, mimi nakwambia ukweli haitaondoka. Wewe jifanye tu na maombi yako ya kistaarabu. Baba, katika jina la Yesu, Afrika ni feni inazunguka. Baba, katika na utaondoka na mashida tu. Kuna vitu lazima uaminishe. Ulie wandugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Saa nyingine mimi naambiaga mama, hebu nichune nilie. Maana ninajua kulia ni kuongeza masiku. Sasa wandugu wengi tunawaacha wamama maana tujifanyaga mimi sili mimi. Mimi sili. Utamwacha huyo mama mapema sana. Lia! Ambia mama fike. Haleluya. Na maisha iendelee. Na siku zinaongezeka. Na wewe Bwana akupatie kuongezeka kwa masiku yako katika jina la Yesu. Kila silaha mbaya iliyo kinyume chako cha kuondoa muujiza wako leo natangaza, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Haleluya. Pona kwa jina la Yesu. Mimi najua kuna watu wako hapa wana majeraha. Tena watu waliokujeruhi, yani ni watu hungetegemea. Hungetegemea. Mtu mmeolewa naye mahali pamoja, lakini yeye sasa ndo anajifanya kama ndio mama wa hiyo nyumba kuliko watu wote. Haleluya. Anataka control. Na tena hata yeye ndo alikuja nyuma yako, lakini ana mdomo na wewe huna. Haleluya. Bwana asifiwe. Anawaka moto mabalabala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu leo akusaidie, akupatie nguvu, akupatie nguvu. Yaani hiyo majaribu. Maandiko yanasema nini? Ngoja nikuoneshe. Fungua Waefeso.
Waefeso. Hebu angalia hii, hii ndio shetani anatumia. Hii ndio shetani anatumia. Tuko pamoja? Angalia ile kitu ambayo inakumaliza. Ndio hii. Sasa hii ndio itakusaidia ujue nini inakumalizaga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma 6:16. Inasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mutaweza kuzima. Diana, soma hiyo.
Amen. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Rejelea tena.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani,
Mkitwaa ngao ya imani,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto Ya yule mwovu.
yenye moto ya yule mwovu.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati mshale shetani anautupa kwenye roho yako unakuumiza, una moto. Lakini ukivaa ngao ya imani, neno la Mungu likiwa limeprotect, hii neno la Mungu linakuwa ni ngao la kuguard kila silaha inapo, kila mshale ukirushwa una guard. Yaani uko na neno linakufanya uko firm, utazima mishale. Wacha nikwambie, hakuna kitu shetani atakuheshimu kama unakwazwa na haukwaziki. Hey! Shetani atashindwa, huyu kani amekula nini? Maana anatarajia ukikwazwa unamaliza miezi 3 kwanza ndio uanze kupo. Alafu wewe nikuulize, kama wewe ni mwokovu, miezi 3 ndio maombi sasa uanze sasa, hata ya kushukuru ndio yaanze sasa. Si amekukanyaga sana? Miezi 3. Kazi yako tu ni kuomba tu. Baba, mimi ni mdhaifu, niombee Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen. Ikifika jioni tena kulala, mimi ni mdhaifu, niombee Roho Mtakatifu, maana wewe unatuombea. Amen. Sasa kazi yako ni hata uombi, kazi yako wewe ni kuwekeleaga tu Holy Spirit akuombee. Lazima useme Bwana, mimi nimeumia. Kuna vitu zingine, nisikize, hazitatoka kwenye maisha yako mpaka uje kesha peke yako hapa. Uje ufungue kesha ulale hapa, umwe na mbu. Bwana, Bwana, Yaani unakuwa wazimu mpaka hiyo kitu ito. Lakini kama huwezi kuja hata kesha moja, fasting yenyewe pia ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutoa vitu zingine. Kuna vitu haviwezi kuachilia. Na kila unapoendelea kukaa na makwazo ndivyo unavyoendelea ukipoteza sana katika maisha yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kukaa na kukwazika ndivyo unavyopoteza zaidi. Maombi unakosa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta hata ulikuwa umeanza kunawiri, unaanza kupazuka, yani kuparara. Eh? Hata ukijipaka mafuta, mafuta haikubali, maana mafuta pia yenyewe haitaki mtu amekwazika. Haleluya. Haleluya. Unajipaka mafuta, mafuta inakukata, inakwambia no, kama hata nini imekukataa, hata sisi tunakukataa. Lakini siku utapata faraja ya moyo, Mungu ataachilia mafuta. Maandiko yanasema badala ya roho nzito atakuvalisha vazi la sifa. Utaanza kuworship. Unaingia kwenye nyumba ya Mungu, unainua tu mikono. Saa nyingine machozi inatoka, si kwa sababu ya shida, sababu ya ile upendo ya Mungu umeona juu ya maisha yako. Yaani unalilia Mungu maana yani Mungu umenipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Mombasa, nimekuja, kuna watu wamekuja wakapata accident wakakufa wote. Mimi nimekuja niko sawa.
Yaani unainua tu mikono na kumwambia Mungu asante. Unainua mikono na kumwambia Mungu wewe unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kanisa, makwazo ni silaha. Maandiko yanasema, hebu soma mstari katika Waefeso 6, sikia. Mkitwaa ngao
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote,
mtaweza kuizima mishale yote. Yesu, wanafunzi wakamwambia Yesu, tuombe tuongezee nini?
Imani.
Wanafunzi walimwambia Yesu tuongezee nini?
Imani.
Sasa ngao ya imani, yaani wewe ni Mkristo ujue kwamba unaishi kwa imani. Kuna vitu utazima kwa imani, makwazo utakataa kwa imani. Hata wakikukwaza unasema sitakwazika kwa imani. Sema kuanzia leo, sitakwazika katika jina la Yesu. Na wale walionikwaza kuanzia leo nimejua siri, ninaanza kudili na wao, wakaachilie, ninawaachilia. Mwimbaji mmoja Solomon msema mkubwa anasema nimewaachilia wote, nimewaachilia wote. Yaani alikuwa anawashikilia mpaka Mungu akamwambia Solomon, hata kama walikukata mkono waachilie. Solomon akaangalia mkono yake akasema nimewaachilia yote, ndio Mungu akambariki. Na anashuhudia, nilipowaachilia ndio Mungu alinibariki akanipa kibali. Kuna vitu inaweza kazuia baraka zako kwa sababu ya utoto wa kiroho na kwa sababu hujapata mafundisho. Na unakuta tu mtu alikuwa amejazwa, alikuwa na bidii rika baba hapo kanisani, siku tu kimeumana, riba imeisha, sasa nabaki tu pale, ujue nini anafanya. Na kuombea kwa jina la Yesu, moto yako irudi leo katika jina la Yesu. Kilichopotea kiregeshwe na Bwana. Nasema Bwana akuregeshee katika jina la Yesu. Mimi najua makwazo ni chungu, ndio hata Mungu anajua, lakini leo Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Hebu simama kwa miguu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kutoka katika makwazo, maana siwezi kujitoa mimi mwenyewe. Nimekuambia kwa nini Mkristo anahitaji mafundisho. Mafundisho yanamwandaa Mkristo kukabiliana na mambo yanayokuja kupita juu yake. Yanakuandaa. Kwa hivyo ninapofundisha huwa ninakuandaa. Huenda ikawa leo hauko hapo, lakini kesho unaweza pitia hapo. Na ninashukuru maana Biblia inasema hii neno ninakufundisha, Roho Mtakatifu atawakumbusha yote. Wakati uko kwenye kilio, Roho Mtakatifu anakukumbusha. Unakumbuka Pastor Msangi alifundisha akasema makwazo hana budi kuja. Ehe. Kwa hivyo vile wamekukwaza, nenda ukaingia kanisani ulie mpaka uachilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja alikuwa ananiambia alikuja akakwazwa, akaenda akaomba usiku, akaomba na akafunga siku 3 na akasikia amani imeingia. Lakini anasema alipokutana na yule ndugu, anasema hata sijui hiyo kitu ilikuja ufa. Nikasikia, nikajifanya sasa hata simuoni. Akarudi kwa chacha, akaenda akamwambia Mungu, bado yaonekana sijamsamea. Kwa nini nimesikia hivyo? Akalia tena. Mpaka akaenda siku nyingine akamuona. Akamwambia, brother, Bwana asifiwe, amen. Si ingia hapa kwa hotel tupate kachai. Ulinza, nimeokoka Yesu Bwana. Wakanywa chai na kumaliza tena akampiga so 5, akamwambia basi nunua. Haleluya. Bwana asifiwe. Si huyo amemshinda shetani? Si huyo ameshinda shetani? Na huko ndio kunaitwa ati kupalilia makaa juu ya adui yako. Unapomfanyia mtu aliyekwenda kinyume chako mazuri, ni kumwekelea makaa juu ya kichwa chake. Yaani anahukumika, anasema, yaani vile huyu nilimfanyia. Haleluya. Maombi ni kweli. Kuna watu wanaweza wakawa kabisa wameamua Hautawahi kufika mahali fulani. Lakini wewe unaweza simama tu siku moja ukasema, kama nilikukosea nisamehe. Na wewe umemaliza, Mungu amesikia hiyo. Hata wao wanapokuwa na kiburi wa kusema hata kama tuomba msamaha hakuna kitu itafanyika, wataona ukipita katikati, wataona ukiinuliwa na Mungu, wataona kuna Mungu asikiae maombi, yuko Mungu ajibui maombi. Yuko Mungu
mbinguni Ayajibuye Tunapoomba,
Tokeni gift. Maombi. Tunapoomba asikia, anajibu.